Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Naam, ni siku nyingine tena hii hapa Alhamisi tarehe 20 mwezi huu hapa wa sita mwaka wa 2024. Karibu ni kusogezee vichwa hivi hapa vya magazeti yetu pendwa ambaye amejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, basi kama kawaida basi mimi nianze chap chap hapa kwa kuletea taarifa hizi za magazeti yetu hapa, na tuanze na gazeti letu la Mwananchi wenye kuambia mjadala bajeti ya sukari, gesi sukari ni bomu, wabunge waipinga tozo mpya ya gesi kwenye magari, badala yake wataka serikali anakwambia weke ruzuku kusukuma kumaliza sheria za sukari na kukumbushia bunduki zilizotumika anakwambia makalani. Hapa juu anakuambia kamata kamata makahaba da yadaiwa kukiuka haki za faragha. Anasema hatua kwa hatua kesi ya mauaji ya Milembe wa GGM. Haya mapya yaibuka, wanasema ya asimwe paroko msaidizi mbaroni licha ya jeshi la polisi kutangaza kushikiliwa na watu 9 akiwemo anakuambia mtu anaodaiwa kuhusika na mauaji ya mtoto mwenye albino. Anasema mamlaka ya jamii zinamuonyesha kidole kwa kushindwa kulinda uhai wa mtoto huyo. Bakhresa Mo GSM wajitosa kuwekeza pale SGR. Dr. Nzunda alivyoacha alama zake. Sawa, gazeti lako la Mwananchi hilo wanakuambia hivyo. Moja kwa moja tukashike Nipashe. Nipashe yenyewe anatupasha kwamba mauaji, anakuambia mwenye albino, paroko mganga na baba mbaroni wakutwa na viungo, anakuambia wakisaka wateja. Hapa Simbachawene anasema kashfa zimezidi ardhi, washtakiwe kwa makosa ya jinai. Anasema hapa Samia atoa ndege msiba wa rais wa ras Kilimanjaro, mafuriko Jangwani. Kama kawaida Dar es Salaam pale wanakuambia viongozi wa wabunge duniani kukutana Zanzibar. Jobu amwangukia kocha Morocco. Gazeti lako la Nipashe hilo kurasa zake za nyuma anasema Yanga tumewalipa waliotuburuza FIFA, yasema anakwambia haidaiwi tena, yatangaza kuanza kutoa thank you Julai mosi, huku ikimtaja Ohan. Sawa, twende tukakamate habari leo hili hapa mpenzi mtazamaji, wenyewe anatuambia Padri matatani, mauaji albino, alipia gharama za mganga 9 wakutwa na viungo vya mwili. Anakwambia daa ya kwama mvua kuendelea kunyesha leo hii, na pia ataka anakwambia wanahabari kuongoza mijadala kitaifa. EU yatoa bilioni 11 kusaidia wajasiriamali. Sawa, pia anakuambia hapo wabunge washauri maeneo ya kukuza kasi ya uchumi. Dr. Mpango asema Rasi Mzunda alikuwa ni mwadilifu utumishi. Anakuambia jitosa utatuzi migogoro ya ardhi. Wafungwa mahabusu wapewa vitambulisho vya taifa. Mbaloni kwa kukutwa na lita 10 za mkojo chumbani. Haya, gazeti lako hili hapa la Habari Leo ukurasa wake wa nyuma kwamba Job muomba radhi Morocco wa Tanzania, Yanga yakana kudaiwa vifaa vipya hadharani. Hapa nakwambia Chilunda bye bye pamoja na Monte pia. Hapa juu anakuambia Croatia Albania, anakuambia Croatia Albania zatoshana nguvu. Sawa, twende tukakamate Uhuru. Uhuru anatuambia kwamba tuhuma nzito za paroko mauaji mwenye albino, TMA yafafanua kuhusu upepo wa mvua za upepo, maagizo ya makamu wa rais katika sekta ya afya. Nakwambia Rais Samia, Dr. Mpango walimlilia Ras Kilimanjaro. Ukurasa wa nyuma wanasema Yanga Boka mambo ni safi, miaka 2 muda wa mkataba aliopewa Boka wa klabu Yanga. Ronaldo aweka rekodi Euro. Azam FC hatujamaliza kufanya usajili. Hapa nakwambia sawa, Chelsea yaiwekea ngumu Atletico Croatia Albania, hakuna mbabe. Wanakwambia Chilunda bye bye Simba. Sawa, Hili ni gazeti lako la Uhuru ukurasa wake nyuma Majira, wao wanatuambia kwamba paroko mbaroni katika tuhuma za mauaji mtoto albino ni wa miaka 2 aliyeuawa Kagera, yadaiwa ndiye aliyemshawishi baba mzazi afanye unyama huo, yumo pia mganga wa jadi. Haya, wanasema mchakato wa uchaguzi ADC wazidi kushika kasi, wananchi washauriwa kujiunga na bima kujikinga na majanga, fumbo zito vifo vya ajali rasi, anakuambia wawili. Wanasema sekta binafsi yachangia udhibiti usafirishaji viumbe pori, na TGNP yampongeza Samia kufanyia kazi kilio cha kikokotoo. Maelfu wanajeshi wajiunga kwenye ruteka za NATO. Uchumi wa viwanda kukua zaidi kwa mtambo imara wa barabara TARURA. Majira ukurasa wake nyuma anasema kwamba timu ya timua yaendelea kupamba moto Simba Sport Club. Chilunda nao wafungashiwa virago. Yanga Sport Club hatuna kesi yoyote. Sawa. Twende moja kwa moja tukashika Taifa Tanzania. Hili hapo nakwambia baba mzazi ahusishwa na mauaji ya mtoto mwenye ualbino, utata waibuka kuwepo kwa jina la paroko msaidizi. Aha, sawa. Wanasema pia wauzaji madini Songwe waeleza mazingira ya biashara, wanahabari wapo katika mikono salama. Huyu ni Nape anasema hivyo, na Dr. Mpango anasema kwamba tunahitaji utayari kukabili dharura za kiafya. Dr. Ndumbaro atoa maagizo BMT kuhusu miseta. Hili hapa Taifa Tanzania ukurasa wake nyuma anasomea Dr. Ndumbaro ametoa maagizo BMT kuhusu miseta, Simba kutumia uwanja wa Sheikh Amri Abeid 24-25. Chilunda naye ameonyesha njia ya kutokea Simba Sport Club. Sawa, gazeti lako hili hapa la Taifa Tanzania, moja kwa moja tukashike hili hapa. Mwanahabari wenyewe wanakuambia serikali kuimarisha maghala ya mafuta. Dr. Biteko akaribisha uwekezaji wa uzalishaji wa dawa za mifugo. Dr. Mpango azungumzia marehemu Mzunda. Pia wanakuambia wadau nishati safi ya kupikia wapongezwa na serikali. Paroko baba mzazi mbaroni mauaji asimwe. Hii Mwanahabari ukurasa wake nyuma nakuambia Manchester United wanania ya Mholanzi Joshua kwa heri Konde Boy. Shabani Chilunda naye aachwa Simba. Chelsea wavutiwa na forward wa Ubelgiji. Sawa, mwelekeo sasa hili hapa tukilikamata wenyewe wanatuambia kwamba uapisho, Rais Ramaphosa anasema Dr. Samia viongozi maarufu washuhudiwa. Dr. Mwinyi amteua Yasin mkurugenzi mkuu, na UWT yalaani mauaji ya mtoto albino yatoa wito. Haya, wanakuambia Samia amlilia Dr. Mzunda. Haya, hili ni gazeti lako la Uelekeo linakuambia hivyo. Ukurasa wake nyuma anasema kwamba Singida Black Stars yaweka mikakati ya ubingwa ligi kuu. Yanga hatuna kesi FIFA, TFF yasisitiza kibano kipo pale pale hadi FIFA waseme kamwe. Adai Austin Okra bado ni mchezaji wao. Ureno Uturuki anakuambia za takata Ulaya. Pia anakuambia Konde Boy Chilunda yametimia pale Simba. Aha. Haya, moja kwa moja mpenzi mtazamaji, tukamalize na gazeti letu hili hapa la michezo pamoja na burudani. Hili hapa ni Mwanaspoti. Mwanaspoti bwana, wenyewe wanatuambiaje leo siku ya Alhamisi njema kabisa hii. Wao wanasema kwamba Simba anakuambia anga kwa anga, beki wa Aseki afafanua yafuata, anakuambia kiungo Zesco. Leo Alhamis ni Denmark pamoja na England majira ya saa 1 usiku. TFF Yanga kumekucha, Samatta toa sababu kujitoa Stars. Anasema Viki apania Zambia baada ya kung'ara Moro. Aha, sawa. Pia hapo wanakuambiaje? Wanakuambia Tamil Titans watoa visago katikati ya TZ. Haya, sawa. Gazeti lako ndo hilo mpenzi mtazamaji la Mwanaspoti linatuambia hivyo, na ndo linatukamilishia magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia leo hii Alhamisi njema hii hapa ya tarehe 20 mwezi huu hapa wa 6 mwaka wa 2024. Endelea kukaa na mimi, muda si muda nitakuletea matangazo hapa ya Amka na BBC.